Naomba unikate kiu.
Kiu na kiu, eh?
Wiki hii umetokea sana kwenye majarida kuhusiana na harusi ama ndoa yako.
Mm. Ah, sasa wewe unachanganya pilau na miogo.
Si ndo maana nikaomba.
Sasa hivi saa 10 alfajiri, yani imagine sasa hivi ni saa 10 alfajiri unauliza swali kama mke wangu yupo au hayupo.
Mimi sijauliza hivyo.
Eh?
Mimi sijauliza hivyo.
Saa 10 kweli ndugu yangu.
Sijauliza hivyo kwenye Ehe.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Ah, kuoa tumeumbiwa sisi.
Na
Sisi wanaume tutaoa as long as nguvu ipo, riziki ipo, tutaoa kwa sababu ni jambo linalomfurahisha pia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyo kama yupo atakuja na mwingine, atakuja na mwingine mpaka tukamilishe wangapi? Si unasema ustaz wanafurahia hao.
Uliposti juzi ukasema tayari
muhimu yupo.
Kwa sababu nimeona message ni nyingi. Mkeo yuko wapi? Nikawaambia haina shida, maana watu wakiwa wanaulizia sana vitu vyako vya harusi, maana yake wana hamu tena ya kuchangia. Kwa hiyo nimeunda group lingine la WhatsApp. Kama kuna mtu anataka kunichangia tena mchango wa harusi, atoe namba ni mwadi. Mbona simple? Watu wana hela za kunichangia. Kwa hiyo na mimi nipo tayari. Wewe mbona unauliza uliza sana? Kwani ni wifi yako yule? Nafasi bado zipo. Alafu kwa nini unaangalia wewe tu? Kwa nini akitoka ujipigie chapuo wewe uingie? Kata mti panda mti bwana. Ni mpango gani uko nao wa kupata matokeo? Sasa niwaambie wote ambao wanasema kwamba Yanga haijacheza vizuri, aliyecheza vizuri ni nani? Ili Yanga iende ikajifunze. Maana tuanze kuulizana sasa, nikaongea peke yangu. Katika hii nchi yetu aliyecheza vizuri ni nani? Maana hili swali alikuwa anaulizaga nani yule? Petro? Atakukana huyu kabla jogoo hajawika. Na mimi niwaulize nyie waandishi, kabla jogoo hajawika, kama Yanga hakucheza vizuri, aliyecheza vizuri ni nani? Manake nasikia mimi niko angani huko, nasikia kuna goli imepatikana kwa dua nyingi sana huko.
malalamiko.
Nani?
Nasikia huko, nasikia pia story nyingi kwa watu wamefunga timu za Tanzania hizi, nimefuatilia, sijaona mechi zao, nafuatilia tu zile feedback za watu. Nasikia imefika hatua kuna kocha kataka kupigana kwenye benchi.
Mm.
Ndio nauliza sasa hapa, kama Yanga amecheza vibaya, aliyecheza vizuri ni nani? Hamna majibu.
Sisi hatuna majibu.
Kama hamna majibu, hamtaenda kuuliza, sawa.
Eh?
Mkipata majibu sasa muwaambie hawa watu wanaotaka kucheza vizuri. Sisi Yanga hatupo kwenye jukwaa la urembo. Sisi Yanga ni klabu ya mpira kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Hii ngoma inavyokwenda tutakwenda nayo mpaka mwisho inshallah. Kama kuna kocha Young Africans tumejaliwa kumpata ambaye anajua mahitaji ya mpira wa kisasa, basi ni Romain Folz. Yaani huyu kocha alitakiwa aje Yanga mwaka 2035,
Lakini
lakini amekuja 2020. Huyu ni kocha wa mwaka wa mbele. Amewahi sana kuja hapa. Mifumo aliyokuwa nayo mifumo ya kiroho mbaya. Yaani nyie mnaweza mkaona kama Yanga kama haichezi, lakini watu waliokuwa kwenye pitch ndio wanaijua Yanga inachezaje. Na uzuri sio Wiliete ya Angola. Hata hapa Yanga imecheza mechi, watafuteni watawaambia tuliocheza nao hapa. Yanga inachezaje, mifumo yake, watawaeleza vizuri. Ile mechi ya juzi ile tumemhoji sisi captain Bakari Mwamnyeto, amesema tumeshinda goli 3, lakini tunaondoka hapa tuna hasira, tutakuwa tushinde goli 7, goli 10. Leo nyie wote mnasema Prince Dube anatakiwa aongeze umakini kwenye kufunga magoli. Au magoli alikuwa anafunga kwenye goli lake? Si nafasi imetengenezwa, mnaona anakosa. Si ndio?
Sahihi.
Sasa mnasemaje kwamba Yanga haitengenezi nafasi? Hii ndio mpira unatakiwa uchezwe wa kisasa namna hii. Haya mambo ya kulembalemba haya na nini haya hayanaga impact yote kwenye football ya kisasa. Football ya kisasa ni result. Tunapata matokeo. Tunamshona mtu, tutapata point, tunarudi nyumbani. Tutaka twende hivyo. Alafu mnasahau kama pia tulikuwa away. Yaani mmesahau kabisa kwamba Yanga ilikuwa Angola. Jumatano hapa Yanga anacheza mechi ya ligi hapa. Na nani?
Mechi ya kwanza
Hamjui. Na Pamba.
kwamba
Anacheza na Pamba. Mtaona pia kitu cha tofauti. Ndio uzuri wa huyu kocha.
Yaani ana mifumo zaidi ya 80 ambayo anachagua tu yeye kwamba hapa nifanyeje, hapa nifanyeje. Pamba mtaona tena tofauti. Na uzuri mwaka huu kocha Romain Folz atuhakikishia, maana nyinyi mmezoea nyinyi. Mkijua kikosi cha kwanza cha Yanga mnakwenda kukeshea mababu zenu huko. Hamjui timu ya Yanga hata ya Jumatano pia ni tofauti. Yaani anakuja atabiriki huyu. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuinani Yanga kidogo, chukua watu wote 35. Hivi hivi huwezi kupata. Hapo unaweza ukamwaza Andabwile, kesho akaibuka Shua Boy. Afu mali inachezeka bado kama kawaida. Mimi niwaambie tu wa Tanzania, kama kuna kipindi Yanga ni tishio ni sasa hivi. Anayebisha apite mbele. Ambaye anabisha anataka kuhoji, yeye apite mbele, atawasimulia wenzake.
Ali, tuangalie kwa timu zetu za Tanzania zote zimepata ushindi, lakini kubwa zaidi ushindi mnono ni Young Africans kwa goli
Kwanza Mheshimiwa Msigwa yuko wapi? Unajua tumeshuka hapa, Mheshimiwa yuko wapi?
5. Mheshimiwa,
Katibu ana milioni 15 zetu. Unajua tumekaa angani tukawa tunapiga hesabu za kugawana hapa na nini Nashangaa leo kwa mara ya kwanza bwana kaka yetu Msigwa hatujamuona hapa.
unajua
Uzuri hazipotei.
Zipotee lakini sasa zimechelewa kidogo, ilibidi tumeshazoea anatupokeaga airport hapa tunaokota.
labda usiku
Hapa tumetua muda mbaya sana. Basi haina shida bana. Tutacheza mechi Jumatano Msigwa. Na huko ni mbali kaka yangu Msigwa, nikuombe tu hata kesho. Jumapili tutafungua ofisi kwa ajili yako. Tuletee kibunda chetu. Kisipoe sana. Hiyo 15 hiyo tukiipata hiyo. Unajua mwaka jana kwenye hatua za awali mechi 4 Yanga ilifunga goli 17 kama mnakumbuka hiyo. Ndio eh?
sasa
Mwaka huu tuna plan kwenye hizi hela za Mheshimiwa Rais kwenye hizi mechi 4 hamna hamna tuondoke na 100.
milioni.
Sasa magoli mtajumlisha nyie, lakini hamna hamna tuondoke na 100. Sasa zikiwa zinachelewa tutazivundika na wadogo mapema, zote zinawahi, zina motivate na hawa vijana. Yaani kwa mfano pap tukitua tunapata kibunda, wale Jumamosi wakija hapa kwa Mkapa wale unaona tumeondoka nao kule wamehisi ni binadamu wazuri. Tumeondoka kule tumechekachekeana, lakini wakija hapa tutafungulia booster vizuri siku ya Jumamosi hapa. Tunataka target tupata milioni 100 kwenye hizo za mama. Kwa hiyo tutafunga magoli mengi sana inshallah hata Jumamosi hapa.
Ni mwanzo mzuri kwa timu zetu za Tanzania kiasi gani?
Timu zetu zipi kaka?
Kuna Azam FC nao pia wameshinda, kuna Singida, kuna Simba.
Tukishafika masuala ya kuzungumza Utanzania ni wakati tunakwenda kwenye AFCON Morocco.
Niseme.
Tukiwa tunashuka kwenye mlango huu na jezi yangu ya Yanga, zungumzia mambo ya Yanga. Yanga ndio timu kubwa pekee ambayo imeitoa taifa hili kimasomaso. Basi haya masuala ya timu zetu na nani tunaungana na nani sisi? Sisi tunasafiri hapa tunakwenda nje ya nchi kuwakilisha nembo ya hii timu. Ikifika Morocco kwenye AFCON ndio tutaulizana masuala ya Tanzania, mpira wetu. Sasa hivi utaratibu ni ule ule, watu wasijisaulishe, kila mtu awaze cha kwake.
Sawa, mwenye
Yaani wewe upate goli la kuomba Mungu uifanishe na sisi eti bwana hamna nchi inaletea hivyo bwana.
haiwezekani.